Down the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston Town.
Na tumehuzunishwa sana. Jothurwa ontie. Tumekasirika sana kwa sababu leo tumegutushwa na kifo cha baba. Baba si baba tu wa Wajaluo peke yake, lakini baba ni baba wa kila mtu nchi mzima. Tumegutushwa tukijua ya kwamba Raila Amolo Odinga ametuacha leo, na tunasema lazima sisi kama viongozi wa hapa Nairobi tuendelee kujipanga, lakini tumehuzunishwa sana. Mimi kama Mjaluo nimehuzunishwa sana na kifo ya Raila Amolo Odinga. Imeniuma sana kwa sababu baba alipigania multi democracy, baba alipigania liberation ya nchi, amepigania democracy, amepigania freedom of press, amepigania freedom. Lakini tukiona leo Raila Amolo, lazima ODM iende mbele, iendelee, because chama baba lazima ametuacha akisema roho yake ni kubwa.
Songeni nyuma, songeni nyuma, songeni nyuma, kamera.
Ngoja.
Songeni nyuma.
Ngoja tuongee.
Songa nyuma. Nani anaongea?
Mimi hapa. Thank you very much. Si niko sawa hapa. Thank you very much kwa hii nafasi nimepatiwa leo kuongea. Naombea sema nikisema naongea juu ya maGen Z wote, si maboys wote hivi. Hata kama baba ameenda.
The government of Kenya imeannounce 7 days of mourning of Raila Amolo Odinga's death. So Wakenya wana mourn, wako na 7 days za kumourn. And Kenyans wako na a lot of messages to government. Kenyans wako na a lot of questions to government. So let's hear from Kenyans.
Wewe Ruto, tulikupatia baba akiwa mzima, tukaacha maandamano. Baba yetu, baba.
Macio no mamwe ma mawoni ma arũrũngani aya. Ririkana Njoroge ndĩ ihenya-inĩ na ngũthiĩ o ũguo ngĩteng'eraga o tũgĩcakayaga no kwa ndagĩka ĩno.
Raila kukatwa mguu leo, Raila amekufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza utuambie kifo ya baba, Ida utuambie kifo ya baba. Hatutakubaliana na we mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa na maneno mengi. Inafuata aje leo baba amelala? Ida inafuata aje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba anaingia leo, baba anaingia leo Siaya, mkutano iko Siaya, jana iko Siaya, inaongoja baba. Leo inafuata aje ati baba amekufa? Raila amekufia nani? Raila ameua nani? Mnamaliza baba amefanya nini? Mtetezi ya wanyonge huyu amekosa nini? Baba amekosa nini ambayo sasa wanamfanya hivi? Kwa nini mnamaliza baba? Kwa nini hamkutuonyesha hata siku moja tuone baba ndio huyu amelazwa? Bibi yake alisema vizuri, baba ni mzima. Baba ameenda India, baba ameenda India, ameenda kupumzisha akili. Inafuataje leo baba amekufa? Jana kwa gazeti ati baba anaenda kukatwa mguu. Nini walikata mguu aje ndio baba akufe? Na tunajua Raila ako na mguu zake mbili. Kwani hii mguu ilianza lini? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu?
Ya baba sikusikia vizuri, nilisikia kama ndoto na nikakuja town nikajua ni ukweli. Niko na huzuni sana, hata sijui nifanye aje. Alikuwa anatupea amani. Kama nchi inaenda vibaya, Raila ndiye alikuwa inaleta peace kwa nchi.
Hatukuwa tunataka Raila aende washikane na Ruto, lakini tunasema kwa nini Amekufa saa hii na kitambo hakuwa amekufa.
Haya, asante kwa maoni yako. Naomba tusonge nyuma kidogo tuweze kuwapatia kila mtu atapata nafasi. Naomba tutulie kidogo, ngoja kidogo, tutazungumza na wewe. Tulia. Madam, tunaomba utueleze jina lako na utuambie.
Baba tuendi, baba tuendi, baba tuendi. Baba rudi tuende Mombasa. Baba ilikuwa tuende Mombasa. Baba at 20 ODM, at 20 ODM, at 20 ODM imeenda. Baba hii, baba hii ndo Mombasa. Baba hii ndo Mombasa. Baba tarehe 15 imefika.
Baba, baba nakuja.
Tarehe 15 imefika baba, amuka. Baba Mombasa.
Tunakufuata, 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 tunakufuata.